Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah, amma ba'd. Ma'ashara almuslimin, naendeleza kusoma risala hii na kuitafsiri, ambayo kwamba anaita Sheikh amekusanya risala mbili ndani yake. Anasema risalatani mujazatani fi zakati wasiyam, ni barua mbili zilizoandikwa kiufupi ambazo kwamba zimekusanya mafunzo ya kuhusiana na zaka na saumu, ambayo kwamba ni ya Samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz. Sisi tunasoma risala moja tu katika hizi ambayo kwamba ni ya pili ya kuhusiana na siyam, ndio tunasoma sisi. Ar-risalatu thaniya, nayo inasema fadlu siyami Ramadan wa qiyamihi ma'a bayani ahkamin muhimma qad takhfa ala baadhi nnas, ni kuhusiana na ubora wa ibada ya saumu ya Ramadhani na kisimamo cha usiku, yani sala ya usiku ya Ramadhani, pamoja na kubainisha hukumu muhimu ambazo kwamba huenda zikafichana kwa baadhi ya watu. Leo hii tumefikia ni halaka ya 6 katika kusoma risala hii. Tumekomea katika hii masala, sasa tunaendelea. Anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, wa min al-umuri allati la tufsidu as-sawma, wa min al-umuri allati la tufsidu as-sawma, na ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba endapo yatapatikana hayavunji wala hayaharibu somo ya mtu. Tahlilu dami, ni kufanya tahlilu dam, yani kuchunguzwa, kutolewa damu kwa ajili ya vipimo, kupimwa damu ile. Kwa hivyo kutolewa damu ile kwa ajili ya kupimwa, hilo jambo halivunji somo. Wa darbu al-ibari ghairi allati yuqsadu biha at-taghdhiya, asema na kudunga shindano ambayo kwamba si zile za kupatia nguvu mwili, si shindano zile za kukusudia kupatia nguvu mwili, yani hazihesabiki kwa ni shindano za chakula, bali ni dawa peke yake. Sindano zile kudunga haziharibu pia somo ya mtu. Asema lakin taakhiru dhalika ila al-layl aula, kuchelewesha hayo, yani ya kupima damu na kudunga sindano, kuchelewesha hayo na uyafanye usiku ni bora, wa ahwatu, na ni yani jambo la kuchunga zaidi somo yako, idha tayassara dhalik, endapo hilo litakuwa ni jepesi wala halitaleta madhara yoyote kuchelewesha shughuli hiyo kuifanya usiku baada ya kufuturu. Lakini endapo kwa kuwa inahitajika dharuri, basi mtu akifanya haliharibu somo yake. Naam. Dalili asema ya kuweza, pamoja na kuwa yani hilo halivunji saumu kauli yenye nguvu, na pamoja na hivyo kuchelewesha kufanya hayo usiku ni bora, kwa dalili ya Mtume, kauli ya Mtume alayhi salatu wasalam, asema ni kauli Nabii sallallahu alayhi wasallam, da' ma yaribuka ila ma la yaribuk, acha yale yenye kukutia shaka na ufanye ambayo kwamba hayakutii shaka. Kwa hivyo hilo hata kama ni kwa kauli yenye nguvu, ni kwa kuwa halivunji somo, lakini mtu endapo ana uwezo wa kuchelewesha hadi atakapofungua basi acheleweshe. Wa qawlihi alayhi salatu wassalam, na kwa dalili ya kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, man ittaqa shubuhat, atakayeepuka mambo yenye shubha. Madamu ni mambo ambayo kwamba wamekhtalifiana ulama, wewe kaa katika janib ambayo kwamba ni ya salama zaidi. Asema man ittaqa shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdihi, atakayeepuka mambo yenye utata ndani yake basi huyo ametakasa dini yake na amesafisha dini yake na heshima yake. Kwa hivyo kuchelewesha kuyafanya usiku ni bora endapo kuna uwezo wa hilo, lakini itapokuwa inahitajika kwa dharura na huwezi chelewesha kusubiria usiku, basi kudunga sindano ambayo kwamba si ya kupatia nguvu mwili bali ni ya dawa peke yake haivunji saumu ya mtu. Naam. Wa min al-umuri allati yakhfa hukmuha ala ba'dhi an-nasi, asema na ni katika mambo ambayo kwamba hufichana hukumu yake kwa baadhi ya watu, yani wanakosa kuijua ni jambo gani? Adamu al-itminani fi salat, Kutokuwa mtulivu, kutokuwa na utulivu ndani ya sala. Sawaun kanat faridatan au nafila, sawa sala ile iwe ni ya faradhi au ni sala ya nafila ya sunna isiyokuwa ya faradhi. Hili ni jambo wengi wamekosa kulifahamu kati ya watu. Waqad dallat al-ahadithu as-sahihatu, na zimekuja hadithi sahihi an Rasulillah sallam zikatujulisha, hadithi za Mtume sallam sahihi zinatujulisha ala anna al-itminana, kuwa jambo la kuwa na utulivu ndani ya sala, ruknun min arkani sala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. La tasihu salatu bidunihi, sala haisihi wala haiwi sawa yenye kukubalika bila ya kuwa na utulivu ndani yake, bila ya nguzo hii kukamilika ya kuwa na utulivu ndani ya sala. Wa hiya, nayo alitminan, nguzo hii ya kuwa na utulivu ndani ya sala, maana yake nini? Anasema arrukudu fi salati, ni kuwa na utulivu ndani ya sala. Wal khushu'u fiha, na kuwa na khushu'i ndani yake. Na khushu'i ni kutulia kwa moyo na viungo kwa hali ya kumuadhimisha yule uliyesimama mbele yake. Ikawa viungo vyako vimetulia na moyo wako umetulia, hauendi huku na kule wala haufikiri mengine, na viungo havifanyi harakati, vimetulia. Hii ndio khushu', kuwa na khushu' ndani ya sala. Wa adamu al-ajala, na kutokuwa na haraka katika sala yako ile. Hatta yarji'a kullu faqarin ila makani, yani katika kila tendo la sala ile uwe ni mtulivu mpaka kiungo kirudi, kila kiungo kirudi mahala pake. Ilikuwa umesimama ukaenda ukarukuu, basi utulie katika rukuu yako mpaka viungo vitulie. Unaporudi katika kusimama, urudi usimame mpaka kila kiungo kirudi mahala pake, kisha ndio uende kusujudu. Iwe sala ni namna hiyo. Taib, anasema wala anasema Taib, wa kathiru minan nas, na wengi miongoni mwa watu, yusalli fi Ramadhana, wanasali katika mwezi wa Ramadhani salata tarawih, sala hii ni ya tarawih, wanaisali salatan la yaqiluha, wanaisali yani ikiwa ni sala ambayo kwamba yeye haizingatii wala haifahamu wala haipitishi kwenye moyo wake sala ile, kwa sababu ya mbio alizonazo katika sala yake ile. Wala yatma'innu fiha, wala hawi na utulivu ndani ya sala ile. Bali yanquruha naqra, bali anaidona kama kunguru anavodona chakula kula, akisujudu ni kama utadhani ni mtu yuwadona, yani kwa haraka yake alionayo. Sababu kunguru anapokula hatulizi kichwa chake chini, yuinua kabisa kuangalia juu. Hivyo ndio sala yake. Taib, kwa sababu ya kuipeleka mbio sana imefananishwa na mfano wa ndege anapodona, naam, na kutotuliza kichwa chake chini. Anasema wa hadhihi sala, na sala hii ni ala hadha alwajh, kwa njia hii ni inavyosaliwa ya kuharakishwa hivyo, batila, ni sala batili, si yenye kukubalika mbele ya Allah. Wasahibuha, na mwenye kusali sala namna hii athimun, ni mwenye kupata madhambi, ghairu majur, wala hapati thawabu. Kwa hivyo hili ni jambo taka wengi walitambue, na mpaka leo hii ni kuna watu husali sala ya tarawih namna hii, ukadhani wanafukuzwa au ukadhani wanafanya mashindano katika misikiti, nani atamaliza mbele. Hakuna utulivu. Wewe maamuma hata haujarukuu vizuri tayari imamu ashasimama, haujarudi kusimama asharukuu, watu wanafukuzana, tadhani maamuma na imamu wanafukuzana. Hii leo yamo au yako, na hizi ni athari za watu wa bid'a tangu hapo zamani, na mpaka leo hii ni kuna misikiti ambayo kwamba bado wamehifadhi bid'a yao hii katika tarawih. Ukasikia wewe tarawih utadhani watu wanafukuzwa, hakuna utulivu. Kwa hivyo watu wazingatie, kwa kuwa sala kuiswali namna hii badala ya kupata thawabu unapata madhambi. Si kwamba eti unajikosesha fadhila ya Ramadhani na ya kusali sala ya tarawih katika mwezi wa Ramadhani peke yake, bali unapata na madhambi kwa hilo. Wallahu almusta'an. Takomea hapa. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.